Mimi hata sikuona la muhimu kumfuata nyuma, kwa sababu mimi nimesubiri atuoneshe ibada ya kwao kanisani. Wao kama Wasabato wanaabuduki vipi? Sikuona, hajatueleza. Yeye ni Msabato SDA. Usiku anatoaga picha filamu hapa anawaonesha, akiwaonesha vile wale wengine wanafanya kinyume na maneno ya Mungu. Mimi sina shida hiyo, lakini kama wale wanafanya kinyume tufanye vipi? Ameonesha vile Wasabato wanafanya, hajatuonesha. Hilo ndilo tulikuwa tunahitaji. Nyinyi katika ibada zenyu mnaabudu vipi? Kazi yake ilikuwa kulalamika. Yaani 20 minutes Dasha ametumia katika kulalamika.
Analalamika na Waislamu.
Anasema oh, Waislamu hakuna mtume alivua viatu, mitume wote walivua, hizi zile ni ibada za zamani. Oh, Waislamu waje watuoneshe sijui Maka.
Lakini mwalimu, kuna kipengele amenichekesha sana.
Ndio.
Amesoma haya ya Biblia pale kwa Ibrahimu, ni Musa viatu katika nchi takatifu.
Alafu akasema ati viatu ukivua unatupa kwa ishi gani?
Akauliza swali, Musa alitupa nchi gani?
Na ile ni nchi takatifu.
Na ni Biblia ni yake,
Angalia, yani amechanganyikiwa kweli. Anauliza ukivua viatu katika nchi takatifu utatupa wapi? Na ile ni nchi takatifu.
na aya ni ya Biblia yake anaifuata.
Na ni Biblia anayosoma. Msomaji, chukua African Bible tumpe shindano.
Naam, niko nayo tayari.
3:3-4.
3:4 3:4 nini mwalimu?
Ndio. Kutoka.
Kutoka. Haya,
Ibada hakuna kanisani. Dasha hajaonesha ibada ya kanisani. Amekuja akalalamika akasema, oh, Waislamu wanaendaka Maka kumpiga shetani na mawe. Sasa hiyo inakuhusu nini? Kama wanapiga shetani na mawe, hiyo shida yako iko wapi? Ninyi Wakristo mnasemaga Bwana Yesu asifiwe milele na milele, shetani akipita teke.
lele
Sasa kama mnampigana teke tufanye?
teke.
Yaani nyinyi mnaumwa tukimpiga na mawe na nyinyi mnampiga mateke.
Yaani mwalimu, sisi tunamuumiza kweli kweli, hatucheki na shetani.
Alafu wanalalamika nini? Msomaji, hiyo hadithi akitaka afungue Bukhari, hadithi ya 2007 inasema kwamba Ibrahimu alimpiga shetani na mawe.
Mwalimu,
Mwangalie kwa Bukhari yenu. Teremka chini.
Bwana kamwona na karabia apate kutazama vyema, naye Musa akamwita, naye Mungu akamwita kutoka katikati ya kichaka, Musa, Musa, akaitika.
Ndio. Aha. Ndio. Aha. Ndio. Musa, Musa. Unasoma kitabu gani?
Ndio hiyo, naenda kwa maelezo sasa ya Biblia mwalimu, niende kwa mchuzi wake.
Nauliza unasoma kitabu. Ndio, teremka chini. Soma andiko.
Musa, Musa, akaitika, mimi hapa.
Musa, Musa. Musa akaitika, ni Biblia hiyo. Mimi hapa.
Hapo Bwana akasema, usikaribie hapa, vua viatu vyako miguuni mwako,
Hapo Mungu akamwambia usikaribie hapa, vua viatu vyako miguuni mwako.
kwa maana hapo unaposimama ni nchi takatifu.
Ni nini? Haya maelezo ya mwandishi wa msomi wa Kikristo anasema nini?
Biblia inasema kwa
Biblia inasema nini? Ni Biblia hiyo, kwa Waislamu, kwa Waislamu
Waislamu kuvua viatu bado
kuvua viatu bado
ni ishara ya kawaida
ni ishara ya kawaida ya heshima.
ya heshima wakati wanapoingia msikitini.
Sasa hiyo ni Biblia imesema tufanye nini?
Takbir
Kwa hivyo kuvua viatu ni ishara ya kawaida kwa Waislamu wanapoingia wapi?
msikitini,
20 Qurani aya yake ya 11.
aya 20:11,
11. Leo mimi nataka nipeane hoja tu, mimi sina maneno.
aya 20:11,
Unajua nikileta maneno atasema ala ni kafiri. Teremka chini. Sasa inabidi nipatie tu hoja. Teremka chini.
aya 20:11 mwalimu.
Ndio. Ndio.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Atakutana naye kiboko yake kubwa. Teremka chini.
Basi alipofika kaitwa,
Ndio. Basi Musa alipofika akaitwa, ewe Musa,
ewe Musa, bila shaka mimi ndiye Mola wako,
bila shaka mimi ndiye Mola wako.
basi vua viatu vyako, hakika wewe uko katika bonde takatifu la Tuwa.
Ndio. Na nini? Twende ibada halisi, Qurani 2:138. Sikiliza ibada.
Qur'ani 2.
Ati ibada, ati haiwezi kuwa ibada bila nyimbo. Nyimbo ni ibada. Bwana Yesu asifiwe milele na milele. Hiyo shekhe nani alisema hiyo ni ibada?
Mungu chezea, Bwana chezea. Utachezeaje Mungu? Mungu ni maandiko.
Mwalimu umesema Qur'ani 2.
2138. Yaani uibe Mungu sio magambo tu, uchukue miguu uvae uende mbinguni umemsifu Mungu. Hiyo ni ibada.
Uislamu
Wengine kule Uluyani wanagonga ukuta, pasundili pasundili pata.
pasundili pasundili
Ukimuuliza anafanya nini, anaabudu. Ngai ũrĩkũ ugĩte ahoyagwo ũguo? Teremka chini.
Inasema Uislamu
Ehe. Ngai wa Kĩrĩnyaga ndakũinĩrwo nĩ kũhoywo akũhoywo. Teremka chini.
Uislamu ni pambo la Mwenyezi Mungu.
Uislamu
Umesema 37 38 ndio nasoma.
238. Ehe.
Uislamu ni pambo la Mwenyezi Mungu alilotupamba.
Ndio. 238.
238.
Ndio, kama sijakosea.
Aya, inasema hivi.
Ndio.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ehe.
238.
Ndio.
Angalieni sana sala zote
Mwenyezi Mungu anasema kuwaambia Waislamu, angalieni sana sala zote, ehe, kuzisali hasa jamaa na
kuzisali, hasa jamaa na hasa ile sala ya kati na kati,
hasa ile sala ya kati na kati, ehe, na simameni kwa unyenyekevu.
na simameni kwa unyenyekevu katika kumwabudu Mwenyezi Mungu.
Kumbe hii sala ndiyo nini?
Ndio ibada
Kumbe sala ni ibada. Tunamwabudu nani?
Mwenyezi Mungu.
Hii ibada tutaabudu vipi? Zaburi 95:6. Sikiliza ibada sasa.
Zaburi 95.
Mungu aabudiwe vipi? 95:6 Zaburi.
95.
Ndio.
Njooni,
Sikilizeni maandiko.
njooni tuabudu,
Hapa kuna porojo maandiko. Biblia inasema njooni tuabudu.
tusujudu,
Katika kuabudu, alafu Dasha sijui ni Kiswahili inaleta shida. Anasema kupiga magoti pia ni kusujudu, sijui alitoa wapi huyu. Andiko linasema njooni tuabudu, tusujudu.
Tupige magoti
Baada ya kusujudu tupige magoti
mbele za Bwana aliyetuumba.
Kwa hivyo katika ibada kwanza unasujudu, baada ya kusujudu unapiga nini?
Magoti.
Huyu anasema kusujudu na kupiga magoti ni kitu moja. Tumuelewe vipi? Inabidi Dasha tumtume katika kamusi ya Kiswahili ukurasa wa 84 katika leta S, angalia sujudu maana yake. Maana inabidi aende kwa kamusi.
Nimeona kamusi hapa.
Ako nayo, utaiangalia.
Iko.
Msomaji, huku ukichunguza kamusi, fungua kitabu cha Kutoka 34:8.
Saidia nayo kamusi bwana mdogo.
Nini maana ya kusujudu?
Kutoka 34:8.
8. Hii ndio ibada. Kama hujawahi sujudu, hujawahi abudu. Aje na ile ya kupulizwa, usikie raha duniani. Teremka chini.
Musa akafanya karaka,
Musa akafanya karaka. Karaka maana yake rukuu. Teremka chini.
akainamisha
Kisha Musa akainamisha Sio matumbo, hakulala hivi na tumbo.
kichwa chake.
Hawa wanalala na matumbo kanisani. Yaani Dasha anafurahisha. Ati hata kulala na tumbo ni ibada. Yaani analeta usingizi kwa ibada huyu. Ukilala na tumbo hivi, ati ukilala wako manado, hata hasina shida, kazi itafuliwa. Ati hii ni ibada. Dasha sasa anafanya ibada. Ukimwona Dasha amelala hivi, ujue yuko kwa ibada. Hii ibada hatari, msomaji. Kazi haina shida.
Musa akafanya karaka,
Musa akafanya karaka. Karaka maana yake rukuu.
akainamisha
Kisha Musa akainamisha
kichwa chake hata nchi,
kichwa chake hata nchi.
akasujudu.
Ndio nini?
Inasema akasujudu
Kumbe kusujudu ni kuinamisha kichwa mpaka wapi?
mpaka chini.
Yesu anafundisha ibada, anafundisha tuabudu vipi? 6:9 Mathayo. Hapo tunawapa elimu.
6:9. Basi ninyi salini hivi,
Yesu, mimi nilisubiri huyu atufundishe ibada ya kwao, kumbe ibada ya kwao ni kulala. Yesu anasema basi nyinyi salini hivi: Ndio.
Inasema 96 ama 69.
69.
Inasema 99 muhimu. Inasema hivi
Hiyo kwetu hakuna matatizo.
kabisa.
Hapa ndipo kuna matatizo kwa Dasha. Teremka chini.
Basi ninyi salini hivi:
Basi nyinyi salini hivi,
Baba yetu uliye mbinguni,
Baba yetu uliye mbinguni.
jina lako litukuzwe,
Yesu anatufundisha sala, anasema salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako, mapenzi
uje, yatimizwe mapenzi yako, yatimizwe hapa duniani kama mbinguni.
ndio kama wapi? Kumbe haikamiliki ibada mpaka tutimize mapenzi ya Mungu wapi?
Hapa duniani
Kama yanavyotimizwa wapi?
kule mbinguni kwa Mwenyezi Mungu.
Na hatuwezi kujua mpaka tutembee mbinguni. Mwetiali tuthie matuini. Twapate nginya matuini, msomaji, tupande mpaka huko mbinguni kwa Mungu, tuangalie ni mapenzi yapi ya Mungu yanatimizwa mbinguni, tuyatimize wapi?
Naam. Kabisa. Dakika ni 10 hapa duniani.
Zatosha. Msomaji, umeshafika mbinguni.
Mwalimu, Ufunuo Yohana, nimeshafika tayari.
7:11, tuwatembeze mbinguni.
Na malaika wote,
Na leo mtanilipa, hamjawahi fika mbinguni. Leo mkitoa ile mashiriki mulete manoti pande hii. Teremka chini.
na malaika wote
Na malaika wote
walikuwa wakisimama pande zote za kile kiti cha enzi,
walikuwa wakisimama pande zote za kile kiti cha enzi, na za hao wazee huko ni mbinguni,
na za hao wazee na za wale wenye uhai wanne,
na za wale wenye uhai wanne,
na wakaanguka kifudifudi
nao malaika wakaanguka kifudifudi.
mbele ya kile kiti cha enzi, wakamsujudu
Ndio wakafanya nini?
Mungu wakisema,
Kumbe malaika mbinguni wanamsujudia nani?
Mungu.
Lakini kina Dasha wanalala nini?
Wanalala kitumbo tumbo.
Hiyo ibada nayo hatari, sijui ni ipi hiyo nayo. Msomaji, tuondoke kwa hiyo ibada.
Hiyo ni nyoka style ya
Akasema kwamba hii nyumba ya Maka haielewi. Msomaji, matatizo yake haelewi kwa sababu hakusoma Biblia.
mwalimu.
Kwanza Qurani 3:96, msikiti wa Maka hakujenga Muhammadi. Muhammadi akizaliwa Maka kuna msikiti umejengwa na Nabii Ibrahimu na Ishmaeli miaka maelfu kabla ya kuja Muhammadi. Muhammadi msikiti aliyoujenga ni msikiti wa Madina. Kitu iko wazi hata ndani ya historia.
Qur'ani ngapi mwalimu?
Qurani 3:96.
3.
96. Msikiti wa Maka umejengwa na Ibrahimu na Ishmaeli. Muhammad akija anakuta msikiti hapo. Soma andiko. Kwa yakini,
Kwa yakini, kwa yakini nyumba ya kwanza
ndio. Kwa yakini nyumba ya kwanza
iliyowekwa kwa ajili ya watu kufanya ibada
iliyowekwa kwa ajili ya watu kufanya ibada
ni ile iliyoko Maka, Maka,
ni ile iliyoko wapi? Hiyo ndio nyumba ya ahadi. Atuoneshe kanisa ya kwanza ilijengwa mwaka gani? Na kama ni hiyo anataja iliyoko Jerusalem, inaitwa Baitul Muqaddas.
Palestine.
Mpaka saa hii ni msikiti huyu, aje au ubadilishe ufanye kanisa. Mpaka saa hii ni msikiti, iko Yerusalemu. Na tunaambiwa kwanza Waislamu walikuwa wakielekea wapi? Huko Jerusalem. Kisha Mungu akabadilisha kibla akafanya kuwa ni kimoja Maka. 12:5 Kumbukumbu la Taurati.
12:5 Kumbukumbu la Taurati 12:5
Ndio Kumbukumbu la Taurati
inasema hivi.
inasema nini?
12:5 nimefika.
Mimi niko kwa ibada za Waislamu, wewe leta zenyu za Ukristo leo. Teremka chini.
Lakini mahali atakapochagua Bwana Mungu wenu
Lakini mahala atakapochagua Bwana Mungu wenu, ndio
katika kabila zenu zote apaweka jina lake, maana ni makao yake.
nilimuona kwa video ingine akiuliza, kwani Allah yuko mahala moja tu? Ako huko Maka, Waislamu wanaelekea Maka hivi, wanaelekea tu Maka, kwani Allah hayuko mahala ingine? Biblia hiyo inasema mahala atakapochagua Bwana Mungu wenu katika kabila zenu zote, elekezeni nyuso zenu hapo. Msomaji, maliza andiko.
Mwalimu anaoende huko,
Waislamu kila mwaka hata wanaendaga huko. Teremka chini.
pelekeni huko sadaka zenu za kuteketezwa na dhabihu zenu.
Ndio. Ndio. Akasema kwamba kanzu ilikuwa inavaliwa na makuhani, na hii andiko 3:11 Luka, hii ilikuwa inasemekana wapewe makuhani ama kila mtu. Sikiliza maandiko.
3:11 Luka.
Hiyo hakusoma, alisoma ile ya kuhani na Haruni akiambiwa avae. Hakusoma hii ambayo inasema nini? Teremka chini.
Akawajibu akiwaambia,
Anawajibu, anawaambia Yesu, Mwenye kanzu mbili
mwenye kanzu mbili na ampe asiye na kanzu.
Dasha kona yake anajua nafaa kuwa nayo, kasina ndio hana, uje nikupatie moja. Maana inafaa mtu ambaye hana kanzu akuwe na nini? 5. Msomaji akasema ibada haikamiliki bila nyimbo. Na hiyo mic shika wakati. Shika wakati, hiyo mic iko na mapepo. Toka! Come on! Hayo ni mapepo ya Kikristo. Wakristo toeni pesa mawe ikanunuliwe. Ubaya wenyu mnatoa pesa kidogo. Toeni pesa ya kutosha mawe isikosekane hapa.
1 2. Haya, hiyo iishe. Haya yameisha.
Imeisha hiyo.
Haya maneno yameisha, tunasubiria tu betri.
Mimi hata nimenyamaza.
Hivyo tu. Endelea tu hivyo, halafu kikata unakata muda.
Haya, msemaji, tunarudi tena pale.
Mwalimu,
Kuna ibada amesema kila nyumba ya ibada haikosi hiyo ibada. Ibada ya nini? Dobole ya Yesu. Sasa kama umepigwa radi,
dhitima
unaweza pigwa radi ukacheza.
haiwezekani.
Imagine all niroheni hwa no ine.
Dogeina.
Niwe bora utari na akili ruu. Msomaji, twende katika kitabu cha Amosi. Imekwama. Subiri, simamisha hapo ule akanunue mawe. Kasina ameenda kuleta mawe.
Huyu mtoto ni wa nani?
Yangu iko sawa, hiyo ndio iko na shida. Wacha tusubiri. Hai. Yangu iko sawa bado. Yako?
Aya, sawa.
Hapo ametumia akili. Kumbe ndaca mwena ũcio no wĩcirie. Aha, teremka chini.
Akawajibu akiwaambia,
Akawajibu akawaambia, mwenye kanzu mbili.
mwenye kanzu mbili na ampe asiye na kanzu.
Hiyo tulitoka, tunarudi kwa nyimbo Amosi 8:23.
Naam. Na nyimbo. Samahani.
Wala wako ina. Unajua mimi mwenyewe nilikuwa Mkristo. Ndio usisikie nikiimba ukasema huyu anakaribia kuwa Mkristo. Nilikuwa huko, tulikuwa tunacheza ngoma na kasina. Duele mulaga mwana, duele. Duele Nyasaye abalinde. Pu, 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 pu. Ile drama inasema uongo mtupu, uongo mtupu, pu, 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 pu. Teremka chini.
Amosi ngapi mwalimu?
Amosi 5:23 niko kwa nyimbo.
5:23.
Hapa sio usanii, ni maandiko.
Niondoleeni kelele za nyimbo zenu,
Niondoleeni kelele za nyimbo zenu, kwa maana
kwa maana sitaki kuzisikia sauti za vinanda vyenu.
unajua wengine wanaweza sema oh, hizo ni nyimbo za kina Lucky Dube na Bob Marley. Si kweli, ni hizo mnaimba kanisani. Amosi 8:10.
Amosi 8:10.
Ndio nami
Nami nitazigeuza sikukuu zenu kuwa maombolezo,
ndio wakati wa Krismasi mnakufa kweli, maana ni sikukuu za maombolezo, za kuomboleza, za kulia. Teremka chini.
na nyimbo zenu zote
Lakini kina Dasha washerekee hiyo, na nyimbo zenu zote kuwa vilio.
kuwa vilio.
Kwa hivyo nyimbo ni nyimbo ngapi? Gani? 8:3.
8:3.
Ndio.
Tena nyimbo za hekaluni
Tena sio nyimbo zile za kina Lucky Dube, ni zile za enyi za hekaluni. Tena nyimbo za hekaluni
zitakuwa vilio siku ile, asema Bwana Mungu.
Kwa nini walie? 6:5 Amosi.
6:5.
Nasubiri Zaburi hapa niitengeze vizuri. Teremka chini ati Daudi ainire nginya nguo ciothe ikiuma, ainirie arĩ nũi ije hapa. Teremka chini.
Italetwa ile ya mashehe
Mashehe wakacheza ngoma. Ikuje.
wakala pesa ya nini?
Alafu Ile nyingine, wacha ile ya pesa kula pesa za sadaka kule.
Za nyimbo
Kuna nyingine wanasoma ile ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika tafsiri ya maisha ya Mtume, wakati Mtume alipomwamulisha mshairi wake amsifu mmoja wa wale masahaba zake kwa shairi nzuri.
kwa shairi nzuri.
Wanasema kwamba Mtume alituashia tu hivi ati ni ibada, washindwe. Tena bashiri.
Rivasaika.
Ndio.
Ninyi mnaimba nyimbo za upuzi
Nyinyi mnaoimba nyimbo za upuzi, ndio
pamoja na sauti ya vinanda na kujifanyia vinanda vya namna nyingi.
kama vile.
Daudi
Kwa hivyo nyimbo Mungu anasema ni za nini?
za upuzi.
Tunatoka kwa nyimbo, akagusia Sabato, msomaji akasema, na hiyo ndio anafundishana hapa kila wakati.
Mwalimu,
Sabato ukijaribu kuingia utachukua chips za jahannam. Sabato hakuna, imekufa chamende. Msomaji, Katoliki unawazimu ukurasa wa 26.
mwalimu. Inasema Wakristo walipofukuzwa na Wayahudi kutoka kwenye masinagogi
Ndio Wakristo walipofukuzwa na Wayahudi kutoka kwenye masinagogi.
walianza kukutana.